Tathmini ya zoezi la uandishi wa wapiga kura kwa siku ya kwanza katika wilaya Chake Chake, ambapo leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili, Tume ya Uchaguzi inaendesha zoezi la usajili wa wapiga kura ndani ya wilaya Chake Chake, ambapo zoezi hili litakuwa kwa muda wa siku tatu, leo tarehe 8 mpaka kesho kutwa Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa kama tulivyotangulia kueleza awali kwamba ili uchaguzi uwe huru na haki ni lazima, moja kati ya sifa yake ni kwamba lazima wapiga kura wote wanaostahili kuandikishwa waandikishwe katika daftari la wapiga kura. Hii maana yake ni kwamba kwanza kufanya uchaguzi uwe huru na haki, pili ni kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa, fedha za umma zinazotolewa na Tume ya Uchaguzi zitumike vizuri. Maana yake haiwezekani fedha zitolewe kikamilifu, matokeo yake wapiga kura walio wengi wakoseshwe haki yao. Sasa hiyo inatakiwa ndio iwe ndio sifa kubwa ya Tume ya Uchaguzi katika zoezi la uandishi wa daftari. Lakini pili ni maslahi ya chama chetu kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayestahili kuandikisha wapiga kura anapatiwa fursa yake ya kuandikishwa kuwa ni mpiga kura. Kwa hiyo inapotokea kinyume na hivyo kwamba kuna wapiga kura kadhaa wameachwa, maana yake hapo maslahi ya chama chetu yamekwenda upande, na kama chama hatuwezi kukubaliana na jambo hilo. Sasa kwa mujibu wa tathmini yetu kwa siku hii ya kwanza ya uandishi wa wapiga kura katika mkoa wa Chake Chake, katika wilaya Chake Chake, ni kwamba ilianza kujitokeza dosari tangu katika hatua ya awali. Juzi tarehe 6 siku ya Alhamis, mawakala wa vyama vya siasa waliokula kiapo, palipita ubaguzi mkubwa. Tume ilifanya ubaguzi, kwa maana mawakala wa CCM waliapishwa mbali na mawakala wa vyama vingine vya upinzani. Mawakala wa CCM waliapishwa katika ukumbi wa Makonyo na mawakala wa vyama vingine wote waliapishwa katika skuli ya Madungu. Sasa hapo tunapata kuona tatizo. Kuna siri gani iliyojificha kwamba mawakala wabaguliwe, CCM waapishwe mbali na wa vyama vingine waapishwe mbali? Kitendo hichi hakikubaliki, kwa sababu tunadhani na tunaamini kwamba utofauti huo katika swala kuwabagua mawakala ni kwamba kuna maelezo nje ya kiapo, kuna maelekezo ambayo watapewa mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili kilichoonekana siku ya leo, siku ya kwanza, ni suala la madole na vitambulisho kutokusoma. Jambo hili tuliliona katika uandikishaji wa awamu ya kwanza kwamba ndio lililokuwa tatizo kubwa na changamoto kubwa sana ya uandishi, kwamba wengi walikoseshwa haki yao ya kuandikishwa katika uandikishaji wa awamu ya kwanza kwa sababu madole yalikuwa hayasomi katika mashine na vitambulisho vilikuwa havisomi, na ndio sababu tukaitaka Tume ya Uchaguzi watupe hakikisho kwamba suala hilo, changamoto hilo halitojirejea tena katika uandishi huu wa awamu ya pili. Bahati mbaya sana kwamba leo Chake Chake siku ya kwanza tumeshuhudia tena kwa mara nyingine kosa ni lile lile, mtindo ni ule ule, kwamba wengi wanaokwenda vituoni wanaambiwa madole hayasomi, vitambulisho havisomi. Na hili si jambo la bahati mbaya, kwa sababu hata pale Tume ya Uchaguzi inapoitwa wakapelekwa mafundi wake watu wa IT, wakifika tu katika kituo madole mawili matatu yanasoma. Tume inapoondoka katika kituo, shughuli na mchezo unabakia pale pale. Kwa hiyo tunasema hili si jambo la bahati mbaya, ni mchezo ambao unapangwa kwa maksudi ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanakoseshwa haki yao ya kuandikishwa kwa wapiga kura. Jambo la pili, jambo jingine la tatu ni watu wengi wanaokwenda kuandikisha. Baadhi ya watu wanaokwenda kuandikisha wanaambiwa kwamba vitambulisho vyao tayari wameshajisajili. Sasa mtu mwenyewe anakwenda kujisajili kwa maana kwamba hajawahipo kujisajili, lakini anapofika katika kituo anaambiwa wewe tayari umejisajili na anaenda wilayani ZEC ukachukue kitambulisho chako. Na anapokwenda kule kwa kweli huwa hawana kitambulisho, hakuna chochote. Lakini yote hii ni mbinu ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanaachwa, na hili linatokana hasa wale watu wanaoonekana kidogo wako kwenye age na wakawa wanahisiwa kwamba hawa walikuwa ni wapiga kura kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Na kama tunavyojua kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 kuna watu zaidi ya 82,263 walifutwa katika daftari. Sasa hawa walitakiwa warejeshwe tena baada ya kupata ZNID, walitakiwa warejeshwe tena katika daftari.
Inaonekana kwamba kuna mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba watu hawa hawajirudishi. Na ndipo anapokwenda mtu aina hii akaambiwa kwamba ende ZEC akachukua kitambulisho chake cha kupiga kura, ilhali mtu huyu hakujiandikisha uchaguzi wa mwaka 2020 kwa sababu alifutwa kutokana na kufutwa kwa daftari katika kipindi kile. Jambo jingine ambalo ni kadhia katika uandishi huu wa siku ya kwanza katika tume ya uchaguzi ni tatizo la kuandikisha watu waliokuwa hawahusiki kwa mujibu wa sheria. Sheria imeeleza wazi kwamba ili uwe na qualifications za kuandikishwa ni lazima uwe umekamilisha kuwa ni mkazi wa eneo husika kwa miezi 36, kwa lugha rahisi miaka mitatu. Leo tumeshuhudia kwamba kuna baadhi ya watu hasa kutoka bara kwamba wameandikishwa katika vituo, mfano kituo cha Shungi pale jimbo la Chake Chake, wameandikishwa zaidi ya watu 15 ambao takriban walikuja hata mwezi mmoja hawajafika, wamepatiwa ZNID ndani ya siku 2-3, na leo wameandikishwa katika kituo cha Shungi, ikiwa ni moja kati ya mfano halisi katika jambo hilo. Jambo jingine, tume ya uchaguzi walitoa namba kwa ajili ya watu kuhakiki kama kitambulisho wako katika kituo gani, kuhakiki vitambulisho. Walitoa namba kwamba mtu apige 152 nyota 00, lakini tumeshuhudia kwamba mfumo huo kwa kweli umefeli na haufanyi kazi. Kwa hiyo kwa ujumla pia leo Chake Chake kumejitokeza namna ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuweza kuwaita watendaji wa tume na kawapa maelekezo. Mfano leo majira ya mchana saa 6 katibu wa CCM wa mkoa wa wilaya Chake Chake, mwenyekiti wa CCM Ndugu Chande alikwenda kuwaita maafisa wanaofanya kazi kituo cha Kipapo na akawapa instruction kwamba msimamo uko pale pale. Kwa hiyo hilo ni tokeo moja, lakini kuna matokeo kadhaa yanayoripotiwa yenye mfumo huo. Kwa ujumla ni kwamba tunaona tume hii imeingiliwa, wanachama cha Mapinduzi wanaingilia tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuharibu zoezi la kujiandikisha wanachama wananchi kupiga kura. Sasa kwa vile inaonekana jambo hili linafanywa kwa maksudi, jambo la kuharibu zoezi la uandikishaji linafanywa kwa maksudi, bado tunatoa rai kwa tume ya uchaguzi kwamba ijitahidi pamoja na yote walionayo, lakini ijitahidi kuona kwamba watu wote wanapata haki yao ya kuandikishwa kwa wapiga kura katika uchaguzi unaokuja, ili uchaguzi uwe ni credible, uwe na sifa na uwe ni uchaguzi wa huru na haki. Tunaendelea kutoa rai kwamba ndani ya siku tatu hizi mbili zinazokuja nyingine ihakikishe kwamba wananchi wote wa Chake Chake ambao wana sifa waandikishwe kwa ni wapiga kura. Lakini kwa upande mwingine tunatoa rai kwa wananchi wetu, kwa sababu haya yote yanafanywa kwa ajili ya kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa wananchi, ili wakate tamaa na wasusie zoezi la kupiga. Sisi tunatoa wito kwa wananchi wetu, tunatoa rai wananchi wetu kwamba wasikate tamaa wala wasikatishwe tamaa. Matendo haya yasifanywe wakakata tamaa. Wajitahidi kadri inavyowezekana, kila mwananchi ahakikishe kwamba hata iweje anahakikisha kwamba ndani ya siku tatu hizi amekamilisha suala la kupata haki yake. Na mimi nataka nitumie fursa hii kuambia wananchi kwamba pamoja na yote CCM wanaofanya, bado tumeweza kudhibiti mbinu na hila zote za Chama cha Mapinduzi, na jambo hili haliwezi likawapa wao haki, na tukahakikisha kwamba wao wamefika pahala kwa kweli wakashinda uchaguzi. CCM hawana namna ya kushinda uchaguzi. Wananchi lazima wagangamae katika kuhakikisha kwamba wanapata haki zao, na tuna hakika kwamba mwisho wa siku tutafanikiwa katika hili. Asante.